Tukiachana nao ni kwamba ni afueni sasa kwa zaidi ya wafugaji 4,000 kutoka eneo ndogo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, baada ya kukabidhiwa hatimiliki za mashamba yao. Wanakijiji hao ambao wameishi kwa hofu ya kufurushwa wameshukuru serikali ya kaunti na ile ya kitaifa, wakisema kuwa mchakato huo umechukua muda mrefu lakini hatimaye umeafikiwa. Hafla hiyo iliongozwa na gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku aliyesema kuwa serikali yake imepeana zaidi ya hati miliki 30,000.
Zaidi ya wafugaji 4,000 wana kila sababu ya kutabasamu, na hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Kajiado ikishirikiana na serikali kuu kuwakabidhi hatimiliki za mashamba yao, huku wakisema ni jambo ambalo wamelisubiri kwa muda mrefu. Kulingana na Daniel Metui na ambaye ni mwenyekiti wa wafugaji wa eneo hili, alisema tangu uhuru upatikane hapa nchini hawajapata hati za mashamba yao, jambo ambalo lilikuwa linafanya waishi na hofu ya kufurushwa.
Juu tangu ipatikane uhuru katika nchi ya Kenya hatujawahi kuona title kwa macho yetu. Leo ndio siku ya kwanza sisi wakazi wa Marekani kupokea cheti miliki za shamba zetu.
John Saronka na ambaye ni mkazi wa kijiji cha Imbirikani alieleza manufaa ambayo yaliandamana na hati miliki hizo, akidai kuwa eneo hili sasa litaendelea kiundo msingi.
Tuna furaha sana kama wakazi wa Imbirikani tumepata hati miliki yetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumeongoja hizi hati miliki kwa muda, japokuwa imechukua process siku nyingi, lakini siku ya leo tunafurahi kwa sababu ukiwa na cheti kama hii unaweza kujisaidia kimaisha, kiuchumi, unaweza kuchukua loan ukajenga nyumba, au ukafanya biashara, na ile sehemu unaishi una haki ya kusema ni haki kwa sababu una hati miliki.
Na Munyak Lenkishon ambaye ni mkazi wa kijiji hiki alimshukuru Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Gavana Joseph Ole Lenku kwa kuwakumbuka na hati miliki hizo.
Anafurahi na anapatia hii wazee hii komiti asanti na gavana anamwambia asante sana. Pahali mimi nimetoka, Mungu tu anajua.
Tumeongoja kwa miaka karibu 30 na kitu, na tunamwambia chairman ya saa hii Metui, Daniel Metui, tunashukuru sana kwa sababu amekuwa msaada sana kwa members ya Marekani.
Kwa upande wake, Gavana Joseph Ole Lenku alisisitiza ya kuwa katika uongozi wake wa miaka 5 aliweza kuwakabidhi watu zaidi ya 30,000 na hati miliki.
Kwa hivyo sasa tunaenda kumaliza, namaliza hatima yangu kama gavana wakati hii nikirudi kwa wananchi, kama zaidi ya familia 36,000 Kajiado South watakuwa wamepata mashamba yao.
Gavana Ole Lenku aliwarai wakazi wa kaunti hiyo kuhifadhi vyema hati hizo kwa ajili ya siku za usoni.
Mimi ninajua italete baraka kubwa siku za usoni.
Kariuki Nduati, Look Up TV.